Korokoro kibao. Wewe chapati haisukumi kwenye ndoa kwenye kibao chake, kwenye paja, sukumia chapati kwenye paja, ndio tabia za kikahaba kahaba. Haleluya! Nani alikwambia ukisukumia chapati kwenye paja ndio kinalinda ndoa? Mume mvalie shanga, hata kuacha wamezishika kabisa kwenye laini zao, unaziona hizi, unaijua kazi yako. Wamasai kibao wanandoa washaka wanajinsia wao. Nisikilize ndugu, ndoa usalama wake utakuwa kwa mwanzilishi wa hiyo ndoa. Ndoa mwanzilishi wake ni Jehova. Anapohusika Mungu kwenye ndoa hiyo, lazima hiyo ndoa idumu. Ndoa yoyote yenye Mungu lazima idumu. Mtu aseme amen. Watu wa Mungu mlioko mahali hapa, natamani muelewe hii kwa sauti kubwa. Kuna watu wanapenda kuingia kwenye ndoa. Kuna mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, mbona wako wengine wako kwa Mungu huyo huyo na hawana ndoa? Nisikilize, ukishabarikiwa ndoa, kuilinda hii ndoa inahitaji msuli wako. Haleluya! Yaani haiwezekani mmeoana leo, kesho mmoja anaanza vituko ndani ya nyumba, tavunjika na Mungu hapo usiku, kwa sababu unahitaji kutumia akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufundisha kwenye Biblia ya kwamba ili ndoa iwe salama ni lazima vitu vitatu vihusike. Jambo la kwanza ni lazima kuwe na kitu kinaitwa upendo. Maandiko yanasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo ndio utakaosababisha mnapokoseana msameheane. Kitu kinaitwa upendo. Ukihusika upendo kwenye ndoa yenu utashangaa. Mtu anapoleta maneno hayataharibu chochote kwenye ndoa yenu kwa sababu kuna upendo. Tena nikwambie Zakia, katika kitu ambacho umebahatika ni kuolewa na comedian. Haleluya. Ukiolewa na comedian hauitafuti furaha, iko tayari ndani. Unless utafute stress, zinapatikana nje. Furaha tayari Mungu amekupa. Nani anayetafuta maumivu? Nani anatafuta stress? Watu wote huitafuta furaha. Bwana amekupa furaha ndani ya nyumba. Apewe sifa Yesu. Mwanangu Jacob amepata kitu. Huyu msichana kumwangalia ni vizuri. Kimwili fulani ni kidogo kidogo, kwa anaendelea kwenye maamuzi binafsi, lakini ana kamwili fulani kwa kimoja. Kuna watu ili kupata mwili inabidi wakakate tumbo kupata huo mwili. Mungu amekupa mke ana kamwili OG. Haleluya. Mtunze. Haleluya. Mtunze, mletee comedy ndani. Kuna watu wanasema hapana, comedy ni kazini. Ukirudi nyumbani kuwa serious. Kwenye ndoa hatutaki serious.
Yes.
Watu wote serious hawajafanikiwa kwenye ndoa. Ndio maana hata wale makausu ofisini wakirudi nyumbani ni kama watoto. Ndoa haihitaji ukausu mwanangu. Mungu akibariki, mnakuwa na watoto. Watoto wanakaa kwenye chumba chao. Naingia chumbani, weka milango, weka kasabufa huko ndani, unapiga step, piga step, mama asikie raha. Haleluya. Nisikilize mwanangu, nyinyi sio malaika, nyinyi ni wanadamu. Mmeoana mtazinguana. Nasikia siku hizi kuna msemo nalo anasema katika muda. Nani sasa tunasema kwa nini sema hivi? Kwa sababu wanaamini ndoa za wasanii nyingi zinavunjika. Ninawaombea kwa jina la Yesu, hii ndoa haitavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Najua ninachosema. Ingekuwa inavunjika ingeanza yangu. Haleluya. Mimi sasa hizi kuna mtu anakuuliza sasa kuvunja ni muache Monica na bwana wangu kwa mfano. Haleluya. Sio malaika. Unaweza kumwangalia mke wako uone ana disaster. Mimi na disaster big time. Haleluya. Nimevumilia kwa hapa. Tumetafuta utakatifu, huyu mama asije kukubali. Neema ya Mungu inatosha. Ndio maana tunaendelea.
Mtu anakuletea habari yake, mwambie na wengine ile na wengine ile amsijui. Lazima tuendelee na maisha. Haleluya. Kwa nini naambia watu wa Mungu? Kwa sababu ukitafuta makosa kwa wenzio hautakosa. Yapo tu. Hatuoani ili kutafutiana makosa au sababu. Tunaona tuishi maisha. Anapokukosea, maandiko yanasema msamaha unafunika kila kitu. Na unasamehe na kusahau. Life lazima iendelee. Nataka nikwambie mwanangu, wewe unayenisikiliza sasa hivi, inawezekana una mpango wa kuona kama uliye naye amekuchosha. Ukiangalia waume za watu au wake za watu, unasema I wish ningeolewa wa fulani, au I wish ningemuoa fulani kwa tabia hizi. Yaani nataka nikwambie, huyo unayeishi wakikupa miezi miwili unamrudisha. Kuna watu wana mionekano nadhifu kama watu wa mama, ishi nao usijue usiku wake. Wala kuna andiko yanasema kitakacho wapatanisha kifo.
Vipi? Mbona unachungulia?
Sasa sijui kama umeingia kwenye ndoa na kisasi,
Mganga? Matongo.
umeingia kwenye ndoa na kitu kinakupasua kichwa. Unaangalia kama kidogo, nilimuumba sura ya ajabu, unaniuliza Bwana Yesu, nipitisha njia gani? Halafu nakumbuka kiapo mpaka kifo na watu wote katika ambao hawafi. Maana unakubali kwamba akifa utaoa, akifa utaolewa, halafu hawamjui niko sababu. Yaani suluhu ni kumpenda, kwa sababu ndio na michuki ndio tunapewa afya. Unashangaa ni nini ndio tunapata malaria, ni nini na ndio mwenyewe uko sawa. Tuulize ni Bwana Yesu, unamchukua nini huyu mtu? Akija na kwa tunajaribu kusema na Yesu chini hapo. Akuuliza Yesu, ukifika kirudi jioni, wachukue baba, tuanze hata tulivyoishi sasa. Lazima bariki. Mungu ni mwaminifu. Na kwa hiyo hakuna mtu asiyeweza kubadilika tabia. Hata huyu mama na tabia ambayo anaweza kubadilika. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiingia kwenye ndoa, tamaa na hiyo. Kuna wimbo ule wa Mungu ameimba, kwa hiyo ni chaguo lako. Sio mkono. Sio ndio mchagua. Kama mwanangu amemchagua binti yake Sofia. Ana kaburi yake. Wanaume wake amewaacha, amechagua wewe kwa maana hali yako wewe. Na mchaguana ile hali ukishaoa ndio sasa tunaziona peace. Haleluya. Yaani mmemaliza kuacha, mmetoka hadi mimi. Kuna wababa ambao ulikuwa unawasalimia wajibu ndio wanakuanza. Mwingine kwa harusi yako uko wapi? Sasa msalimie kwa ndoa. Baada ya ndoa. Baada ya ndoa ndio inaonekana handsome. Weka pazia bwana, kwa maana hali yako. Mwanangu zake baada ya ndoa ndio unasikia sasa na handsome, wazee wa kulamba lips. Kuona mnaendeleaje? Ndio sasa anaanza kuibuka. Before walikuwa hawezi kuibuka. Mwanangu amekuja kwenye familia hii, amekuheshimisha kati ya wasichana wote duniani, amekuchagua wewe. Heshima yako itatunza kwa upendo. Unapompenda, unapopendana, mkaziana nyuma, mtakuwa. Apewe sifa Yesu. Natamani watu wa Mungu tujue mashuhuda wa siku ya leo, tuwaombe, tuendelee kusimama na hawa wenzetu ili Mungu aendelee.